Kiongozi wa dini anatakiwa yeye aifundishe amani kwa muonekano wake kwanza. Watu wakimuona tu wanapata amani, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ashikamane na awe ndiye Muislamu kamili kuliko wengine wote, ili watu wapate amani. Mtume Muhammad anasema almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi. Huwa nikitoa sana hadithi na mtazama sana Sheikh Ndauga na mchunga chunga, kwa sababu najua watu na fani zao, kigusa tu kuna kitu wamvuruga. Lakini nikuombe niseme kwamba hii kaipokea Imamu Bukhari. Almuslimu man salima nnasu, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika watu wote. Na ipo ile almuslimu man salima almuslimun, lakini almuslimu man salima nnasu ni yule ambaye wamesalimika watu wote, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake. Lakini yadi, mimi napenda sana kutafsiri power, power na power Mungu aliyompa. Ikiwa ni power ya kiuchumi, watu wapate amani na wewe. Ikiwa ni power ya madaraka, watu wapate amani na wewe. Ikiwa ni power ya akili, watu wapate amani na akili yako. Ikiwa ni power almuradi hivyo, jukumu la kiongozi wa dini atakiwa hakikishe kwamba anaidumisha amani, kwa sababu tumeona kule kwa Adam ndio jambo la kwanza ambalo limepewa kipaumbele, na kuonyesha hili ni jambo la kipaumbele sana. Angalia, Qur'ani imeita amani ni neema. Hakuna neema kubwa duniani hapa kama amani. Hata kama mtu hatataka kwamba ndio amani ambayo iko juu kuliko chochote kile, ndio neema ambayo iko juu kuliko chochote kile, asiyetaka na asiyelikubali hilo ni akili yake tu, lakini amani ndio jambo nambari moja katika dunia. Angalia wale Ausi na Khazraji, tukumbushaneni historia kidogo. Wale walipigana kwa muda wa miaka 140 Madina. Miaka 7 kabla Mtume hajahamia kwenda Madina, vile vita vilikwisha, lakini bado hakuna amani. Bado watu wana chuki. Ukipita kwenye mtaro mtu kafanywa hivi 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 hivi. Na ile siku ndio maana inaitwa yaumu bu'amishe. Dunia imekubali, watu wa kidunia wamekubali kwamba Mtume Muhammad ni amani, Qur'ani ni amani. Pale ambapo napenda wiki hizi, wiki mbili mbili hizi huwa na nukuu sana kitabu kimoja cha Kijerumani, cha mashairi ya Kijerumani,
Dakika moja Sheikh Kidali.
Muhammad Kusan aliyekiandika ni mwanafalsafa wa Kijerumani anaitwa Johann Goethe. Lakini utakifaidi kwenye Kiingereza, maneno yaliyonukuliwa kwenye Kiingereza akisema his teaching is like a almighty stream that is flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind. Alijua haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asema mafundisho yake Mtume Muhammad ni kama mkondo mtukufu wa maji, ambao ule mkondo ule unatoa vitu viwili kwa watu wote, si kwa Waislamu tu, hapana, kwa watu wote. Ndio maana khairu nasi anfa'uhum linnas, Mbora zaidi wa watu ni yule ambaye ni manufaa ya juu kabisa kwa watu. Asema ule mkondo wa maji ule mtukufu, bestowing peace and love to all mankind, unatoa mapenzi na amani kwa watu wote. Sasa jukumu la viongozi wa dini,
Tunamalizia Sheikh.
napiga sili, naweka muhuri wa mwisho kwamba viongozi wa dini ni kwamba wahakikishe, nikisema hakikishe na mimi najitoa, tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa ndio chanzo cha mapenzi kwa watu wote, lakini ndio chanzo cha amani kwa watu wote. Lakini kwa mafundisho haya ni wazi kwamba asiyetaka amani si katika wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad. Asiyetaka amani si mfuasi wa kweli wa Qur'an. Asiyetaka amani si rahisi kuwa mtu wa peponi, kwa sababu peponi yenyewe moja ya majina yake ni Darussalami. Hii Darussalami, mheshimiwa, ambaye ni naamini ukipenzi cha watu wengi, hii Darussalam maana yake ni nyumba ya amani, hata pepo imeitwa Darussalam.
Naam.
Wassalamu alaikum.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mwanzoni kabisa maelezo ya kitabu chake, akiwatoa shaka walimwengu wote, sio Waislamu peke yake, kwa kuwaambia dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho cha Qur'ani ambacho nakala yake unaisoma mkononi mwako, la raiba fihi, haina shaka ndani yake, yaliyomo humo ndani huda, ni mwongozo kwa nani? Lilmuttaqin, yeyote atakayeheshimu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itasaidia sana kumwongoza katika maisha yake ya kila siku. Ndugu zangu mnaotuangalia na mnaotusikiliza, ukiitazama Qur'ani kimafunzo, aya zake zinashakiza kumtaka kila mwanadamu atumie akili yake vema nzuri. Maeneo ambayo aya za Qur'ani zinakulazimisha kufanya hivyo. Mfano, ipo sehemu fulani Qur'ani inasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi watu na hawamwangalii ngamia namna alivyoumbwa. Tamko hili linakulazimisha utafakari na ufikiri vizuri. Mwenyezi Mungu akufanya maumbile yako, maumbile hayo katika namna ya kipuuzi. Inamtaka kila mwanadamu afikiri vizuri sana, na yako maeneo mengi yanayofanya hivyo. Mfano, ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanatarikhi wanatuambia laqad ulida al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam baina qaumin hum ahlu shirki wa ashabu al-awthan ma dhammahum rabitatun siyasiyan wala maslahatu al-iqtisadiyya. Alizaliwa Mtume Muhammad katika jamii ya washirikina, hawakuunganishwa na mifumo ya kisiasa wala mifumo ya kiuchumi. Shaa fihim dhulma wal isyan, kilichoenea katika jamii ni dhulma na maasi. Mwenye nguvu ndiye aliyekuwa akiwaonea watu na ndiye alikuwa akinufaika zaidi. Alizaliwa Mtume Muhammad katika kipindi hicho, na katika kipindi hicho akija aliwakuta ahli kitabu walioko pale. Agizo la Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani, ukiangalia Surati Al-Maida kule aya za 125, Qur'ani inasema ya ahli alkitab Enyi mliotewa kitabu, qad jaakum rasuluna, amekujieni mtume wetu akikubainishieni yote yaliyohitajika katika maisha na akiyaweka wazi mengi mliokuwa mkiyaficha. Na mwisho wa kila aya anasema qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru inayotoa mwelekeo wa maisha, inayotoa mwanga wa maisha, na kitabu kinachobainisha kila jambo. Yahdi bihi man ittaba ridwanahu subula salam. Kitabu hicho kinamuongoza mwenye kufata radhi za Mwenyezi Mungu katika njia mbalimbali ambazo zote ni njia za amani. Mambo haya ndiyo aliyosimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama vile Sayyidina Ibrahim alivyosema akiomba dua, Allahumma ja'al hadha baladan amina, na kuomba Mwenyezi Mungu ujalie mji huu wa Maka kuwa ni mji mwenye amani. Haya mambo maana yake ndiyo yanayomruhusu mwanadamu kushughulikia mengi ambayo yanahusu maisha yake ya kila siku. Kama mtakumbuka, historia ya mwanadamu kuja hapa duniani ina mshtuko kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza tangazo kwa kusema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka khalifa katika ardhi. Alipomuumba, badala ya kumpeleka akamwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kawe na mkeo katika pepo, wakula minha ragadan haythu shi'tuma, na katika pepo hiyo kuleni, kwa Kiswahili cha Dar es Salaam, kwa raha zenu, ragadan, kwa raha zenu, lakini wala taqraba hadhihi shajaratan fatakuna min adh-dhalimin, msisogee katika mti huu utakuwa katika wajili wa dhuluma. Faazallahum shaitani, shaitani akasababisha, akawatelezesha shaitani akasababisha watolewe. Walivyotolewa wakapelekwa wapi? Walivyotolewa wakapelekwa pale ambapo Mungu ndipo alipotaka kwa kuwaumba awaweke hapo, lakini staili ya kuwafikisha pale ikaja katika njia hiyo. Maana yake mwanadamu anakuja hapa duniani akiwa ana wajibu wa kutumia akili yake sawasawa kutafuta ufumbuzi wa maisha yake katika njia bora na nzuri. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudayan fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Shukeni, utakapokuja mwongozo na maelekezo kutoka kwangu, watakaofuata maelekezo hayo hawawezi kuwa na hofu wala hawawezi kuhuzunika. Sambamba na kipindi hichi tunachokwenda nacho cha uchaguzi, kinaweza kuhesabika ni dabi za kisiasa, lakini faman tabia huda Allah, yoyote atakayefuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu hawezi kupata hofu katika kipindi hichi wala hawezi kuhuzunika. Na atakayekwenda kinyume na hayo, tunategemea kabisa ataingia katika matatizo. Haya yameanza kuonyeshwa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yameelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakasimamiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi tuko leo tunasoma miongozo yao, tunafuata taratibu zao kwa kupitia miongozo ya Qur'an, ambayo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maombi ya Ibrahimu kumwambia Mwenyezi Mungu, ujalie mji huo kuwa mji wa amani. Maana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anatuambia hivi: idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatah, unapotaka kufanya jambo lolote, kama una akili timamu, zingatia mwisho wa jambo hilo, ukishalifanya yepi yatakuwa matokeo yake. Hili ni jambo. Huyu ni mwalimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana ni rika la mihemko, lakini ni rika la kimafunzo.
Mhemko wa vijana, si kila mhemko wa kivijana ni tabia mbaya, hapana. Ni mhemko wa kijana unaotaka kupata taarifa mpya kwa haraka, kama vile wanavyosema katika somo la malezi, ukimwona mtoto mtundu anauliza maswali mengi sana, hiyo ndiyo ishara ya akili yake kuwa sawa sawa. Kwa hivyo kipindi cha ujana ni kipindi cha kutaka vitu vingi na kuvijua kwa haraka na kuvipata kwa haraka. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaasa vijana, mnapotaka kufanya jambo lolote, zingatieni mwisho wa jambo hilo utakuwaje. Tumo katika kipindi kigumu, tunaelekea katika chaguzi. Yapo ambayo unaweza kuamua kuyafanya, lakini kama hukuwa na mazingatio, maana yake unaweza kutoa matokeo mabaya huko mwishoni. Tuzingatie wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelekea uchaguzi. Tusifanye jambo lolote ambalo hatujazingatia mwisho wa jambo hilo utakuwa nini, na hakuna mwisho ulio mwema kama mwisho ulio na utulivu na amani unaoweza kukupa fursa ya kuangalia dosari iliyojitokeza, kama ipo, unawezaje kuishughulikia kwa namna nzuri, na kama ipo jambo zuri, ni namna gani unaweza kunufaika nalo jambo hilo inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh Musa Akundi.